Hello guys, bana mambo vipi? Matumaini yangu ni wazima wa afya. Ni wakati mwingine tena huu hapa nimependa nikusogezee moja ya video ambayo ni video ya mtoto wa Diamond Platnumz na ZARI The Boss. Video yenyewe imepostiwa na JUMALOKOLE kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, video ambayo inamuonyesha Princess TIFFAH. Lakini JUMALOKOLE baada ya kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye alisindikiza kwa emoji za makopakopa ya kutosha, kisha akamtagi Princess TIFFAH, akashare video hiyo ambayo nami nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia wa Safi Online, video ambayo inazungumziwa kinomanoma. Maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya JUMALOKOLE kuweza kuiposti moja ya video hii hapa. Hebu tuicheki video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti.
Dude, who birthed this one? Damn. Like, who's telling her what to do? Oh, Lord. Okay. Yes, mama, you killing it, mama. Serve looks, mama. Serve looks.
Look at me. Yes. Put your hands on your shoulders. Oh, yes, yes, yes. Do that, do that, do that.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo walimwengu wamekuja wakaendelea kuzungumza wakidai ya kwamba mtoto huyu kadri umri unavyoenda anazidi kufanana na bibi yake, yani Bi Sandra. Wengine wakidai ya kwamba kadri umri unavyoenda anazidi kufanana na mama yake kipenzi. Nadhani imesikiliza sauti ya mama yake kipenzi hapo akizungumza na mwanaye akiwa location. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, kama huyu hapa akaja akaweka emoji za fire. Huyu akasema kwamba huyu mtoto ni mzuri mashallah, halafu ana confidence, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kunyoshea mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kanenepa vizuri, alafu anavyokuwa sura inakuja kwa mama yake mzuri mashallah. Unaambiwa princess amenenepa vizuri sana kadri umri unavyoendelea kuwa mkubwa, kadri anavyoongeza umri sura inakuja kama ya mama yake, yani Zarina Hassan Boss. Sasa huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba lawyer, akaweka emoji za makopakopa, kuzaliwa kwa upendo. Lawyer, kuzaliwa kwa upendo, Zeni Defense of Tanzania, the one and only Princess TIFFAH, akayemalizia kwa emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona kama sura inakuja kama vitoto vya Beyonce. Unaambiwa mtoto huyu ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na ZARI, sura yake kadri anavyokuwa inakuwa kama ya Beyonce. Lakini huyu akaja akasema kwamba mtoto ana mapose kunizidi mimi, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Mtoto huyu ana mapose kuzidi watu wazima. Lakini huyu akaja akasema kwamba mtoto wa superstar haogopi kamera, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji zake za makopakopa akasema kwamba amewashinda hawa Wakenya wenzangu tu kujifanya wajuaji ujuaji wa kizungu hawana kitu chochote. Hiki ni kijembe kwenda upande wa pili, nadhani waliosoma Cuba wameelewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu TIFFAH anaswaga, hakuna mtoto wa Bongo Movie anayemfikia huyu, fact kabisa, mwenyewe akasome. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kama kuna kitu napenda hapa duniani ni huyu mtoto, akaweka emoji za makopakopa, nampenda sana from Burundi, akamalizia kwa bendera, kwa kuweka emoji ya bendera ya Burundi. Kama kuna kitu ambacho anapenda duniani ni basi ni Princess TIFFAH. Lakini huyu akaja akasema kwamba nyie, huyu mtoto kisu walai, Lakini huyu akaja akasema kwamba anakuwa faster jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba sema kakomaa kwenye mikono huyo. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba katika magauni niliyowahi kumuona nayo TIFFAH kavaa leo ndo kapendeza sana, anaonekana kabisa boss baby. Kati ya nguo na magauni ambayo aliwahi kuyavaa Princess TIFFAH, leo ni kiboko kiboko ya magauni yote. Yani leo amependeza, amependeza kupitiliza. Lakini huyu hapa kamtagi Wema Sepetu akasema kiko wapi sasa? Kiko wapi sasa? Ulisemaga haka katoto kabaya, unaona sasa kalivyo kazuri kuliko wewe. Akaweka emoji za makopakopa. Unatakiwa utubu kwa dhambi zake watoto wa watu wakati huna hata wa kusingiziwa. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama nimeanza mapema sana jamani, akaweka emoji za makopakopa. Huyu hapa akasema wow, mashallah. Lakini huyu akasema kazuri haka jamani, mashallah, she is so cute. TIFFAH anakuja anakuwa jamani, so why? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu wangu kamehamisha sura kwa mama yake, kamehamisha sura kwa mama yake, akaweka emoji za kucheka topu oro ia. Lakini mzuri jamani TIFFAH, lakini Bi Sandra mtupu huyo TIFFAH. Lakini huyu hapa akasema kwamba hivyo off Tanzania, lakini Watanzania wazuri nyie acheni tu. Lakini huyu hapa mwanangu TIFFAH unakuwa haraka haraka sana, njoo tu ukubwani, baba yako aanze lipa madeni yake kwa watoto aliowafanyia, wadangaji wakubwa. Nadhani unasubiriwa kinoma noma. Oh, sasa haya maombi jamani, kuhusu baba yake Diamond Platnumz. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.